A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa ala dhalimin. Wa salatu llahi wa salamuhu ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam ashrafil khalqi ajma'in wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, mwanzo kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupatia fursa kama hii na wakati kama huu kwa ajili ya kukumbushana na kuwaidhiana mawili matatu yale yanayofungamana na dini yetu ya Kiislamu, yale yanayofungamana na mambo muhimu katika maisha yetu, hasa mambo ya dini. Alhamdulillah, katika siku chache zilizobakia tuko katika mwezi wa Shaaban na tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Vipi watu wema walikuwa wakijiandalia na mwezi mtukufu wa Ramadhan? Vipi watu wema walikuwa wanafanya istidad na mwezi mtukufu wa Ramadhan? Wema waliopita walikuwa kabla ya mwezi wa Ramadhan kuingia wakijiandalia, wengine takriban miezi 6 wanafanya maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, na wengine wakijiandalia na miezi kadhaa na kadhaa na kadhaa. Na mimi na wewe tumebakia siku chache ambazo kwamba hazizidi wiki 2 sahihi kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini suala ni je, vipi mimi na wewe tumejiandalia na mwezi huu mtukufu wa Ramadhan? Tumeupangia nini mwezi mtukufu huu wa Ramadhan? Kwa sababu mwezi wa Ramadhan ni chansi kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikuwafikia ukiwa ndani yake. Ni neema kubwa Mwenyezi Mungu akikuwafikia ukiwa ndani yake, kwa sababu ni mwezi wa rahma, ni mwezi wa maghfira, ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa kila mazuri na ni mwezi wa mavuno, mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hivyo bila shaka yatakikana mwezi kama huu kila Muislamu na kila mu'min ajiandalie na yale mazuri ya kuchuma yanayopatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Inshallah tutakumbushana baadhi ya faida, baadhi ya nukta ambazo kwamba ni muhimu kila mmoja ajiandalie nao kabla ya kuingiliwa na mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Nukta ya kwanza, ewe mu'min ama ewe Muislamu, atakikana ujiandalie na tauba kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kukuingilia. Utake toba, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Al-Qur'anul Karim, ya ayuha nnasu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar al-aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba tutubie kwake yeye na tutake msamaha kwake yeye. Ujiangalie ewe mu'min, kitu cha kwanza ni kujisafisha na madhambi na kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uangalie makosa gani mimi nimemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni machafu gani ambayo kwamba nimeyafanya mimi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili nijisafishe na mabaya kama yale na machafu kama yale, kwa sababu miongoni mwa vitu ambao kwamba vinamweka mbali mtu na Mwenyezi Mungu, zinamweka mbali na kufanya ibadati, zinamweka mbali na kufanya khairati ni maasia. Mtu akiwa yupo katika maasia ama mtu akiwa na madhambi mingi, ndiyo maana vitu kama hivi vinamweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inakuwa ni ngumu yeye kufanya mazuri, inakuwa ni ngumu kwake yeye kufanya khairati mbalimbali. Yote ni nini? Ni madhambi. Kwa hivyo natakikana kitu cha kwanza tutake toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, ili mwezi kama huu ukituingilia tuwe tumeomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu ametusamehe, naye Mwenyezi Mungu atatusamehe kama alivyotuahidi. Itakuwa ni wepesi mkubwa kwangu mimi na wewe kufanya ibadati na kufanya khairati mbalimbali. Kitu cha kwanza ni tauba, lakini pia kitu cha pili, ikhwatal iman, mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa siyam, kufunga. Mwezi wa siyam, kufunga. Je, mimi na wewe tumejiandalia nini na saumu kama hii? Je, mimi na wewe tunajua ahkamu zile za saumu? Kufunga si kukaa bila ya kula kuanzia asubuhi mpaka wakati wa usiku ukajihesabu umefunga, bali kufunga ni ahkami zake na sheria yake, saumu kama zile. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, watu wangapi wenye kufunga wala hawana wao katika funga yao kama ile ama katika saumu yao kama ile, isipokuwa ni njaa na kiu. Yote ni nini? Ni kukosa kujua ama kujifundisha mambo ya sheria katika somo kama ile. Ni lazima muumini kama huyo ajue mambo gani ambayo kwamba mimi nikiyafanya somo yangu itaharibika, ni mambo gani ambayo kwamba mimi siyafai wakati mimi nikifunga, na mambo mingi ambayo kwamba yanafungamana na somo. Leo kitu cha kusikitisha, utamwona mtu pengine amefunga na pengine amefanya na kitu cha kuifunguza somo kama ile ama ya kutokuwa na somo kama ile, lakini bila ya kujua yeye amekaa. Yote ni nini? Kukosa kujifundisha. Na hii inapatikana ama na hii itapatikana kwa kuhudhuria katika vikao vya elimu, kwa kuuliza watu, kwa kuuliza walimu, kwa kuuliza wale wajuzi ya mambo ya somo kama ile. Alhasil, kitu cha pili, ikhwatal iman, tujiandalie na somo na tujifundishe mambo ambayo kwamba yanaofungamana na somo na kila kitu. Lakini leo ikhwatal iman, sisi tumeufanya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ndio mwezi wa kula chakula, ndio mwezi wa kulala, ndio mwezi wa kupumbaa, ndio mwezi wa kupumzika. Utaona majumba mangapi basi katika Ramadhan pengine inapikwa chakula sehemu tofauti tofauti. Yani tumefanya ni mwezi wa kula, pengine watu wengine wanapanga mwezi kama huu, wanatafuta vitu vya kupumbaa nao, kama ni michezo mbalimbali, ili kwa ajili ya kupumbaza. Huu si mwezi wa kujipumbaza wala si mwezi wa kupumzika, bali ni mwezi wa juhudi, bali ni mwezi wa kujipinda, bali ni mwezi wa kufanya bidii katika mwezi mtukufu kama huu, ili tupate radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumalizia nasaha yangu na nawahusieni insha Allah, kila mmoja katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kama kuna shughuli zozote, kama kuna kazi zozote, aweze kuzimaliza shughuli zile kwa mapema, ili mwezi mtukufu huu wa Ramadhani asiwe na spidi nyingi, asiwe na harakati nyingi, asiwe na kazi nyingi zikamshughulisha na kufanya ibadati na kufanya khairati katika mwezi huu wa Ramadhan. Asiwe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ndio kazi nyingi, mambo mingi, mbio nyingi, akakosa zile khairati ambao kwamba zinapatikana mwezi mtukufu huu wa Ramadhan. Insha Allah, nasaha zangu hizi tatu najihusia mimi na nawahusieni inshallah. Kitu cha kwanza, tuombeni toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe, na kitu cha pili inshallah tujifundishe ahkamu zile ama sheria yanayofungamana na somo, yanayoharibu somo na yanao tatiza somo, makuruhu ya somo, sunna za somo, faradhi za somo. Na kitu cha tatu insha Allah, kama tulivyosema, tupunguze zile shughuli na harakati wakati kama huu kabla hatujaingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, ili mwezi wa Ramadhani ukiingia tuwe free na tuwe na nafasi ya kusoma kama ni Quran, kuhudhuria majalisu dhikri, kufanya khairati mbalimbali na mazuri mbalimbali. Inshallah itakuwa tukiendelea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia na akitujalia katika nasaha zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa ila huna antahi wa qulu assalamu alaikum wala minkum.